Simba Sports Club kufurahi, ndivyo tunavyoweza kusema, badala ya kutinga katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, lakini pia vile vile wameongoza kundi wakiwa na alama zao 13. Niko katika kijiwe changu cha station. Mzee Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuja kujamilika na wenzangu hapa kuzungumzia mambo ya michezo.
Uzima upo?
Kwa hiyo hili lolo Mwenyezi Mungu apewe sifa zake kwa kutuachia pumzi sote tuliopo hapa. Maana kuna wengine wenzetu leo saizi wako hospitali, wengine wana madhila mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametuachia kuwa pamoja kuzungumza ili linatakiwa apewe shukurani Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 zilitamatika hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nyama Simba Lunyasi goli 2, CS Constantine Nio 0. Hii imewapa picha na taswira ya namna gani haswa kuelekea katika hatua ya robo fainali na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza napenda kulizungumza kwamba ili jambo la robo fainali kwa Simba Sports Club limekuwa kama wajibu sasa.
Kawaida hamwazi
Na nikukumbushe kidogo kurudi nyuma. Jana wewe ulikuja nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 8 saa 9 tukawa tunazungumza na chombo chako hichi cha sawa eh?
Sport Club.
Nilipokuwa nazungumza na wewe uliniuliza kwamba inakuwaje leo wakati hakuna mashabiki unategemea nini? Nikakwambia mashabiki wote wala sio wanaoingia kucheza mle ndani, isipokuwa nategemea pointi 3 lazima kuzinyakua.
Na mlijiamini kweli kweli.
Yani slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu haikuletwa na klabu yoyote Tanzania. Kwa Mkapa hatoki mtu itakuwa inaigwa na wengine, lakini lile neno limeletwa na Simba Sports Club kama lilivyoletwa neno la ubaya ubwela. Sisi huwa tunaleta kitu ambacho cha kudumu kinaweza kuishi kwa wanadamu wengine watakaokuja. Kwa hiyo tuliweka kwa Mkapa hatoki mtu sio kwa ajili ya watu wengine. Sisi ndo tuliweka na sisi ndo hatoki mtu kweli, kwa sababu tumeweka hiyo, kila anayekuja kwa Mkapa adondeshe pointi 3, awe Ahali, awe Wydad, awe na. Jana nilikwambia kwamba klabu moja ambayo ilijaribu kututibulia miaka ya nyuma, Raja Casablanca, ndo alitutandika pale goli 3 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yule kidogo alitibua rekodi yetu, lakini wanaokuja wote kutoka pale Berkane, Wydad, Ahali, yoyote yule pale, yule ndo kwanza anafungua mzigo wake.
Simba Sports Club kufurahi, ndivyo tunavyoweza kusema, badala ya kutinga katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, lakini pia vile vile wameongoza kundi wakiwa na alama zao 13. Niko katika kijiwe changu cha station. Mzee Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuja kujamilika na wenzangu hapa kuzungumzia mambo ya michezo.
Uzima upo?
Kwa hiyo hili lolo Mwenyezi Mungu apewe sifa zake kwa kutuachia pumzi sote tuliopo hapa. Maana kuna wengine wenzetu leo saizi wako hospitali, wengine wana madhila mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametuachia kuwa pamoja kuzungumza ili linatakiwa apewe shukurani Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 zilitamatika hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nyama Simba Lunyasi goli 2, CS Constantine Nio 0. Hii imewapa picha na taswira ya namna gani haswa kuelekea katika hatua ya robo fainali na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza napenda kulizungumza kwamba ili jambo la robo fainali kwa Simba Sports Club limekuwa kama wajibu sasa.
Kawaida hamwazi
Na nikukumbushe kidogo kurudi nyuma. Jana wewe ulikuja nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 8 saa 9 tukawa tunazungumza na chombo chako hichi cha sawa eh?
Sport Club.
Nilipokuwa nazungumza na wewe uliniuliza kwamba inakuwaje leo wakati hakuna mashabiki unategemea nini? Nikakwambia mashabiki wote wala sio wanaoingia kucheza mle ndani, isipokuwa nategemea pointi 3 lazima kuzinyakua.
Na mlijiamini kweli kweli.
Yani slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu haikuletwa na klabu yoyote Tanzania. Kwa Mkapa hatoki mtu itakuwa inaigwa na wengine, Lakini lile neno limeletwa na Simba Sports Club kama lilivyoletwa neno la ubaya ubwela. Sisi huwa tunaleta kitu ambacho cha kudumu, kinaweza kuishi kwa wanadamu wengine watakaokuja. Kwa hiyo tuliweka kwa Mkapa hatoki mtu, sio kwa ajili ya watu wengine. Sisi ndo tuliweka na sisi ndo hatoki mtu kweli, kwa sababu tumeweka hiyo, kila anayekuja kwa Mkapa adondeshe pointi 3, awe Ahali, awe Wydad, awe na. Jana nilikwambia kwamba klabu moja ambayo ilijaribu kututibulia miaka ya nyuma, Raja Casablanca, ndo alitutandika pale goli 3 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yule kidogo alitibua rekodi yetu, lakini wanaokuja wote kutoka pale Berkane, Wydad, Ahali, yoyote yule pale.
Simba Sports Club kufurahi, ndivyo tunavyoweza kusema, badala ya kutinga katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, lakini pia vile vile wameongoza kundi wakiwa na alama zao 13. Niko katika kijiwe changu cha station. MZEE Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuja kujamilika na wenzangu hapa kuzungumzia mambo ya michezo.
Uzima upo?
Kwa hiyo hili lolo Mwenyezi Mungu apewe sifa zake kwa kutuachia pumzi sote tuliopo hapa. Maana kuna wengine wenzetu leo saizi wako hospitali, wengine wana madhila mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametuachia kuwa pamoja kuzungumza ili linatakiwa apewe shukurani Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 zilitamatika hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba Lunyasi goli 2, CS Constantine New 0. Hii imewapa picha na taswira ya namna gani haswa kuelekea katika hatua ya robo finali na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza napenda kulizungumza kwamba ili jambo la robo finali kwa Simba Sports Club limekuwa kama wajibu sasa.
Kawaida. Amwazi.
Na nikukumbushe kidogo kurudi nyuma. Jana wewe ulikuja nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 8 saa 9 tukawa tunazungumza na chombo chako hichi cha sawa eh?
Sport Club.
Nilipokuwa nazungumza na wewe uliniuliza kwamba inakuwaje leo wakati hakuna mashabiki unategemea nini? Nikakwambia mashabiki wote wala sio wanaoingia kucheza mle ndani, isipokuwa nategemea pointi 3 lazima kuzinyakua.
Na mlijiamini kweli kweli.
Yani slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu haikuletwa na klabu yoyote Tanzania. Kwa Mkapa hatoki mtu itakuwa inaigwa na wengine, lakini lile neno limeletwa na Simba Sports Club kama lilivyoletwa neno la ubaya ubwela. Sisi huwa tunaleta kitu ambacho cha kudumu, kinaweza kuishi kwa wanadamu wengine watakaokuja. Kwa hiyo tuliweka kwa Mkapa hatoki mtu, sio kwa ajili ya watu wengine. Sisi ndo tuliweka na sisi ndo hatoki mtu kweli, kwa sababu tumeweka hiyo, kila anayekuja kwa Mkapa adondeshe pointi 3, awe Ahali, awe Wydad, awe na. Jana nilikwambia kwamba klabu moja ambayo ilijaribu kututibulia miaka ya nyuma, Raja Casablanca, ndo alitutandika pale goli 3 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yule kidogo alitibua rekodi yetu, lakini wanaokuja wote kutoka pale Berkane, Wydad, Ahali, yoyote yule pale.
Simba Sports Club kufurahi, ndivyo tunavyoweza kusema, badala ya kutinga katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, lakini pia vile vile wameongoza kundi wakiwa na alama zao 13. Niko katika kijiwe changu cha station. MZEE Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuja kujamilika na wenzangu hapa kuzungumzia mambo ya michezo.
Uzima upo?
Kwa hiyo hili lolo Mwenyezi Mungu apewe sifa zake kwa kutuachia pumzi sote tuliopo hapa. Maana kuna wengine wenzetu leo saizi wako hospitali, wengine wana madhila mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametuachia kuwa pamoja kuzungumza ili linatakiwa apewe shukurani Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 zilitamatika hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba Lunyasi goli 2, CS Constantine New 0. Hii imewapa picha na taswira ya namna gani haswa kuelekea katika hatua ya robo finali na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza napenda kulizungumza kwamba ili jambo la robo finali kwa Simba Sports Club limekuwa kama wajibu sasa.
Kawaida.
Ehe.
Amwazi.
Na nikukumbushe kidogo kurudi nyuma. Jana wewe ulikuja nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 8 saa 9 tukawa tunazungumza na chombo chako hichi cha Sawa eh?
Sport Club.
Nilipokuwa nazungumza na wewe uliniuliza kwamba inakuwaje leo wakati hakuna mashabiki unategemea nini? Nikakwambia mashabiki wote wala sio wanaoingia kucheza mle ndani, isipokuwa nategemea pointi 3 lazima kuzinyakua.
Na mlijiamini
Yani slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu haikuletwa na klabu yoyote Tanzania. Kwa Mkapa hatoki mtu itakuwa inaigwa na wengine, lakini lile neno limeletwa na Simba Sports Club kama lilivyoletwa neno la ubaya ubwela. Sisi huwa tunaleta kitu ambacho cha kudumu kinaweza kuishi kwa wanadamu wengine watakaokuja. Kwa hiyo tuliweka kwa Mkapa hatoki mtu sio kwa ajili ya watu wengine. Sisi ndo tuliweka na sisi ndo hatoki mtu kweli, kwa sababu tumeweka hiyo, kila anayekuja kwa Mkapa adondeshe pointi 3, awe Ahali, awe Wydad, awe na. Jana nilikwambia kwamba klabu moja ambayo ilijaribu kututibulia miaka ya nyuma, Raja ya Casablanca, ndo alitutandika pale goli 3 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yule kidogo alitibua rekodi yetu, lakini wanaokuja wote kutoka pale Berkane, Wydad, Ahali, yoyote yule pale.